Tazama jinsi mtoto wa Nandy na Billnass alivyozua gumzo zito kwenye mitandao ya kijamii. Amezua taharuki na amesababisha siku nzima imzungumzie yeye, ama kwa namna moja ama nyingine yeye ndiye aliyesababisha sherehe ya mama yake ambaye ni Nandy pamoja na Billnass iweze kufana. Kuna watu wengine walikuwa hawajui kabisa kama kuna anniversary party ya Nandy pamoja na Billnass. Mara baada ya huyu mtoto kutrend kwenye mitandao ya kijamii ndo amejua kumbe kulikuwa na kitu ambacho kinaendelea. Bana, siku ya jana ilikuwa ni wedding anniversary ya Nandy pamoja na Billnass. Utakumbuka ni miaka mitatu sasa hivi ya ndoa yao. Yes, waliweza kufunga ndoa, ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 7 miaka mitatu iliyopita ama miaka miwili iliyopita, ikiwa huu ni mwaka wao wa tatu, na tayari ndoa yao imezaa matunda na kumpata huyo Naya, Kenaya kama Kenaya, mtoto ambaye anasadikika kuwa mpole kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, lakini leo hii ameongeza status nyingine ama ameongeza jambo lingine la kuzungumziwa zaidi kuwa ni mtoto mwenye tabia nzuri kuliko watoto wengine wa mastaa. Of course hatuwezi kudisi sana hapa kwa sababu watoto wengine tunawatazama tu kwenye mitandao ya kijamii na tunawajaji hapa, lakini hatuwezi kujua uhalisia wao. Lakini kwa hiki ambacho kimeonekana kimependezesha watu wengi sana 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 kwenye mitandao ya kijamii. By the way, of course kila mmoja aliyetazama hii ameitafsiri kwa namna nyingine kwamba huyu mtoto ana utofauti mkubwa sana na watoto wa mastaa wengine. Ama mwingine wanasema du, yani huyu mbona ni tofauti hata na mtoto wangu. Unafahamu watoto wengi sana huwa wana kuaga na roho fulani hivi za uchoyo, eh? Yes, watoto wengi sana huwa wanakuaga na kile yaani ukifika umri fulani hivyo unaweza ukasema mtoto jamani, mbona ana katabia ka uchoyo. Nakumbuka kuna siku pia nilikusogezea story ya mtoto wa Paula, namna ambavyo anakula chakula yuko na bakuli lake, kiasi cha kwamba mama yake akipeleka tu mkono hivi kulichukua bakuli, mtoto anakuwa mkali na analia kabisa na mnyang'anya ile bakuli. Watu wakawa wanasema huyu mtoto amerithi uchoyo. Sasa ndo tujue kwamba kwake Marioo pamoja na Paula nani ambaye ni mchoyo. Wengine wanasema amerithi nyodo za mama bana na vitu vingine kama hivyo. Lakini hii imekuwa ni tofauti kwa mtoto wa Nandy. Mara nyingi sana huwa anasifiwa kwa vitu vingi sana ukiwemo upole, lakini leo hii kuna kitu ambacho kimeongezeka kwake. Of course jana ilikuwa ni party, yes, of course ilikuwa ni anniversary, na kupitia kwenye mitandao ya kijamii mambo mengi sana tumepata kuyashuhudia. Of course Nandy pamoja na Billnass walitupiana jumbe nzito nzito. Nimeona Nandy akimwambia Billnass you are so handsome, yani kuanzia mfukoni mpaka sijui wapi. Kwa hiyo usiache kunipa hizo mane mane na vitu vingine kama hivyo. Tukasema jamani kuna watu wanapendwa. Na nikamwona Billnass na yeye anauliza ni zawadi gani ambayo naweza nikampatia Mama Naya kwenye hii miaka mitatu ya anniversary. Unaelewa na pale kuna mapesa kibao ambayo yanaonekana pamoja na pochi fulani vya kwenda. Moja kati ya mastaa ambao wanasadikia kuvaa vitu vya bei gharama na original kabisa ni Nandy. Moja kati ya watoto wa mastaa ambao wanasifika kwa kuishi vizuri kweli kweli basi ni Naya. Kuna namna maisha yake yamekuwa ni tofauti kweli kweli. Sasa ukiachana na hilo bana, vitu vingi sana vimeonekana kwenye hiyo party. Yes, kwanza kabisa ili jambo la Billnass kumvesha pete tena Nandy. Of course unafahamu Nandy siku za hivi karibuni alikuwa anatafuta pete yake ilipotea, na akaahidi donge nono sana kwenda kwa mtu yote atakayeiona hiyo pete, lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye amejitokeza na kusema kwamba ameipata. Kwa hiyo kupitia hii anniversary party Billnass ameona amnunulie pete nyingine na aweze kumvesha tena upya. Sasa kwenye hiyo party bana, unafahamu kwenye party huwa zinanogeshwa na vyakula, lakini keki pia ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinaashiria upendo sana, kusambaza upendo na amani kwa watu wawili watatu kupitia ile keki ambayo mnakata pamoja na kuwalisha wale watu wa karibu. Sasa kuna hili tukio ambalo amelifanya Naya. Of course Naya amelishwa keki na wazazi wake nini, naye pia akamlisha mama yake pale. Sasa kuna ile party ambayo Naya ibidi achukue kipande alafu amlishe baba yake. Sasa Naya akashangaza watu mara baada ya kuchukua kile kipande cha keki alafu hakumlisha baba wala hakumlisha mama. Alichokifanya Naya ni kwenda kumlisha mdada wa kazi. Naya hajamlisha keki baba yake wala mama yake, ameenda kumlisha mdada wa kazi. Na mdada wa kazi sio kwamba alikuwa hapo kwenye meza ya keki, alikuwa sehemu nyingine kabisa. Yani naye akachukua keki papu, yani kaiomba ile keki, mbu nipeni hapa, alafu akakimbia kwenda kumtafuta dada wa kazi akamlisha. Ni kitendo ambacho watu wengi sana wamekitafsiri kwa ukubwa kidogo. Watu wengi sana wamekitafsiri kwa uzuri ule wa hali ya juu. Unaona, watu wakawa wanasema hebu Nandy muongezee huyu dada mshahara kwa sababu inaonyesha kabisa anakaa vizuri sana na mtoto wako. Na unaona mtoto Kipaumbele. Unafahamu watu wengi sana huwa tunaishi na wadada wa kazi, lakini wadada wa kazi wengi wao wanasadiki kwamba hawaishi vizuri na watoto. Yes, kiasi cha kwamba hata ukimwacha na mtoto huwezi ukajua vitu gani ambavyo anavipitia. Lakini imekuwa ni tofauti na kwa mdada wa Nandy. Kwanza ameishi naye muda mrefu huyu binti, eh? Yes, ameishi naye muda mrefu sana, lakini kuna namna, kuna ile hali ya upendo ambayo anaionyesha. Yani mtoto wa Nandy, yani ukiona mtoto anakufurahia zaidi, jua kwamba kweli kabisa anakupenda na kuna vitu vya ziada ambavyo unampatia ama kumuonyesha. Mtoto ukimpenda basi naye atakupenda. Wakionyesha ile hali ya kutokukubali basi kuna tabia zako ambazo hazipendi. Pengine ukikaa naye unamtandika. Sasa mama hawezi kujua. Wewe ambaye unakaa na mtoto anajua kwamba nikimsogelea tu kidogo ananipa konzi. Kwa hiyo mtoto anakuwa yani anajua kabisa kwamba huyu dada mimi hanipendi, huyu ananipenda. Kwa hiyo alichokifanya hapo watu wengi sana wamekitafsiri kwa uzuri na wamesema da, huyu mtoto jamani, huyu mtoto ana kitu cha ziada ama ana tabia nzuri kweli kweli. Just imagine unaacha kumpa baba na mama keki, unaenda kumpa mdada wa kazi. Wengine wameitafsiri vibaya na kuona kwamba ni kama tayari mdada wa kazi ameshachukua nafasi ya wazazi, kwa sababu wazazi wako busy na mambo yao kwa muda wote, mdada anapata nafasi ya kuwa na mtoto. Unaona, kwa ule upendo wa mtoto kwenda kwa wazazi umehamia mtoto kwenda kwa dada wa kazi. Lakini ina tafsiri ya kwamba, lakini ukiachana na hiyo tafsiri ambayo wengine wameitafsiri vibaya, hii inamaanisha kwamba mdada wa kazi anaishi vizuri na mtoto. Ndio maana watu wengi wakasema kwamba inabidi Nandy na Billnass mumuongeze mshahara huyu dada wa kazi. Ngoja nikupitishe kwenye comment uone ilivyokuwa. Huyu ameandika alichokifanya mtoto kwa sisi wenye macho ya kiroho tumeona ni kitu kikubwa sana tena mno. Mwingine amecomment akasema hii ni jinsi gani dada anavyompenda mtoto na mtoto anavyompenda dada, so sweet. Hii nyingine akacomment akasema pengine katoto kanajua huyo dada wa kazi ni mama yake. Kwa hiyo wengine wanatafsiri hivyo kwamba huenda yani anajua kwamba dada wa kazi ndo mama yake, alafu yule mama mwingine anisikia sijui kama ni nani. Lakini huyu amecomment akasema hii inaonyesha dada wa kazi ndo anayekaa naye kwa muda mrefu, na dada wa kazi yani anakaa naye kwa muda mrefu kisha chukua nafasi ya uaminifu, upendo wa bosi na si wazazi, unaona. Lakini mwingine amecomment akasema that means hata Nandy pia anakaa vizuri na huyo dada, it cut both ways. Kwa inamaanisha kwamba hata Nandy vile vile anaishi vizuri na huyo dada, kwa sababu laiti kama Nandy angekuwa aishi vizuri na huyo dada angeshaondoka. Dada kazi siku hizi ukiwakorofisha kidogo tu hata kutoroka anatoroka mwenzangu. Lakini dada amekaa muda mrefu sana, anampenda sana mtoto. Yes, amekaa tangu kwenye mahusiano ya Nandy pamoja na Billnass mpaka ndoa, mpaka sasa hivi ambapo wanaishi pamoja kama mke na mume na mtoto huyo hapo yupo. Kwa hiyo unaona ule upendo. Huyo anasema kutana na watoto wa Kiarabu walivyo wachoyo. Huyu mwingine alicomment akasema Nandy pamoja na Billnass, tafadhali huyo dada aongezewe mshahara, naye akawaeleza mazuri msioyajua kuhusu dada. Huyu mwingine amecomment akasema ogopa sana ushahidi wa mtoto. Ogopa sana ushahidi wa mtoto. Huyu anasema oya, huyu ndio mtoto wa mwaka. Yaani kwanza kaiomba hiyo keki kwa amri kwamba we leta hapa, alafu akachimba. Lakini huyu amecomment akasema venye amechukua hiyo fox na kusepa, God bless all the good house managers over there. Huyu mwingine alicomment akasema kwenye ulimwengu wa roho dada wa kazi kachukua nafasi ya wazazi. Kwamba yani ameshachukua nafasi ya wazazi jamani. Sasa mlitaka asimpende. Kwa kila mmoja ametafsiri kivyake. Wengine wanaona kama hapa ni kama kuna namna hivi, yani wazazi hawakai muda mrefu sana na nani na mtoto. Kwa hiyo naye anaona kama wale ndo wazazi, unaelewa. Huyu mwingine alicomment akasema wow, kajua kunifurahisha mwanangu jamani, safi sana. Huyu anasema kanavyotembea sasa jamani, yani kapo serious. Unajua kingine mtoto wa Nandy huwa bana yuko serious sana. Watu wanasemaga huyu mtoto mbona kama kila kikao unamuona kama ana mawazo hivi. Anawaza nini katika umri ambao yuko nao? Yani katika hiyo miaka ambayo yuko nao ni kitu gani ambacho huwa anakiwaza zaidi mtoto wa Nandy? Wengi wamependa hili jambo, lakini wapo ambao wamelitafsiri vibaya. Kwako wewe umelitafsiri vipi mtoto kuacha kumlisha keki baba na mama, ameenda kumlisha dada wa kazi? Kwako umelichukulia kwamba mtoto ana upendo, ama tayari nafasi ya wazazi imeshachukuliwa na mdada wa kazi kwa sababu ndiye anakaa muda mrefu, ama ni kitu gani? Hebu achilia comment yako hapa kwenye hili jambo, lakini kwa mengine zaidi usiache.